Jana tulisikia kulikuwa na press ya klabu ya Yanga ikiweka ikitanabaisha kwamba wao wamepeleka taarifa TFF, kuna vitendo ambavyo havivumiliki michezoni, havitaki kufumbiwa macho, vilifanywa na mchezaji wa Simba kwa mujibu wao James Kotei alimfanyia madhambi ama alifanya violent conduct kwa Gadiel Michael.
Ndio.
Leo ameibuka James Kotei kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Tukio lenyewe ndio hili hapa, ilikuwa dakika 33 akamtia ngumi.
Uye. Hey.
Yep. Kitu ambacho sio sawa. Amewapenda wapendwa wanasoka, mpira ni mchezo wa amani, sio vita. Kuna wengi tunavyozani ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa anakizungumza.
Aweke hapa nyuma tuone ili tusome.
Yep. Anaweza akatokea hapa tukasoma kile ambacho amekiandika James Kotei katika ukurasa wake rasmi wa Instagram
Eh, ili tusome ameandika nini.
Ndio.
akiomba radhi kwa wapenzi wa soka.
Hii hapa hii. Soma, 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 soma. Soma.
Unataka Kiingereza Kiswahili?
Wapendwa wanasoka,
Ah, nini tena jamani?
Hilo jibu hatari.
hili ndo tukio lenyewe. Hili lilikuwa ni tukio lenyewe ambalo lilifanyika na
Na hiyo kaandika baada ya kuona ile
Alafu mbele ya refa
baada ya hili tukio kutokea, yeye amekuwa muungwana.
mbele ya refu.
Unajua tunaelezea uungwana tunaelezea uungwana michezoni.
ndio gadi
Weka ile, mimi nataka ile message tuisome kwa sababu watu
Kwa hiyo
vizuri, wajue
wajue, mashabiki wajue kwamba ameandika kitu
wajue alichokiandika eh?
kitu gani?
gani.
Aha.
Umeshanielewa?
Okay.
Tuone basi, mimi sioni sasa.
Eh, maana ukishasema tu kupitia ukurasa wake wa Facebook.
Ke wa Facebook hiyo.
Wapendwa wanasoka, mpira ni mchezo wa amani na sio vita kama wengi tunavyodhani, ila itabaki kuwa hivyo milele, ingawa ni tukio ambalo liko hivyo, lakini nadhani kwenye kurasa zetu za mitandao itakuwepo na tutaweka, na hata kwenye mshike mshike pia tunaweza tukarejea, ili tuache nafasi kwa habari nyingine kuendelea.
Nyingine. Sasa.
Na niwapende kuwaalika tu kwamba tarehe 16 pale, unajua huyu anaitwa
Anaitwa nani huyo?
Gadiel.
James Kotei, anaitwa James Kotei, mchezaji wa Simba, yeye ndo aliandika. Mbona hili umelishikilia sana, mengine mbona hajakufurahisha?
Nataka kujua bwana, hebu niache mimi.
Kwani kaandika James Kotei kwenye nani yake?
Kwenye ukurasa wake yes, kaomba radhi kutokana na matukio hayo ambayo yalijitokeza, na kikubwa zaidi, ili nikusaidie miwani hiyo, amesema wapendwa wanasoka, mpira ni mchezo wa amani na sio vita kama wengi tunavyozani, na itabaki kuwa hivyo milele, ingawa ushindani hutufanya kuvuka mipaka muda mwingine, lakini hicho sio kisingizio cha kufanya kutokuwa waungwana.
Kwenye kurasa yake kaomba radhi. Radhi, yeah. Aliyotokea. Hiyo hapo.
Baada ya kusema hayo, unachukua nafasi hii kuomba radhi kwa mchezaji mwenzangu na rafiki yangu Gadiel Michael kwa purukushani iliyojitokeza kwenye dabi, na nakubaliana na wadau wa soka waliokemea kitendo kile kisicho cha kiuana michezo. Sisi ni familia moja, iwe Simba au Yanga, na mpira ndio baba yetu.
Sasa
Asanteni. Kwa hiyo amekubaliana na Yanga
Amekuwa muungwana sana.
amekuwa muungwana.
na amekubaliana na Yanga kwamba Yanga si walikemea kile kitendo, kwa hiyo na yeye amekuja kujibu na amenani, lakini hapa chini akaandika kwa ile lugha ambayo ilikuja na jazi.
Tendo Nje nani
Si unajua huyu ni Mgana
Hiyo usiende huko.
ndio.
huko kidogo inabidi tukupe dictionary.
Sasa kwa zamani ilikuwa kama hivyo, mtu akakupiga ngumi uwanjani.
Huko usiende.
Siku ya pili mnaenda kupiga tizi uwanjani tena, anakuja yule. Wewe unasimama,
Alafu unamfuata.
Akurudishie.
anakufumua na yeye mwenyewe.
Wewe mpira umecheza wapi?
Tishio Masaki.
Wewe mpira umecheza wapi bwana?
Ndio timu yangu inaitwa Tishio.
Wewe bwana, wewe michezo yako tunaijua.
Mimi ni sumo.
Michezo yako.
Wewe mpira wachezea wapi?
Nani? Mpira.
Wewe.
Mimi napiga dada wewe hatari.
Hebu simama tuone mwili wa mpira. Wewe unacheza namba ngapi? Namba ngapi?
Mpira hesabu ujue.
Nachokwambia.
Ngoja kwanza.
Atuambie alicheza namba ngapi? Wewe goalkeeper.
Hapana.
Namba 2.
Mimi beki namba 2.
Namba 2. Namba 2 anakaa upande gani wa uwanja?
Ndani ya uwanja.
Sehemu gani?
Kwenye zile alama zile ndani.
Kushoto, kulia?
Upande wa huku. Naenda kwa mapumziko narudi muda si mrefu.
Kuliko
Mimi niko vizuri kwenye mpira. Hebu mapumziko turudi.
Mpira hesabu.